Na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi Francis Atwoli ametaka serikali kuchukua hatua ya dharura kusitisha mapigano yanayoshuhudiwa katika mpaka wa Kakamega na Nandi. Akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake eneo la Kajiado, Atwoli amedokeza kwamba iwapo kuna wanasiasa wanaofadhili vita hivyo wanafaa kukamatwa mara moja na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa mujibu wa Atwoli, jamii hizi mbili zimekuwa zikiishi kwa pamoja kwa uwiano na amani, na hivyo haipaswi mtu yeyote kupiganisha jamii hizo.
Mimi nataka kuappeal kwa ndugu zetu kutoka upande wa Nandi, kutoka upande wa Rift Valley, kutoka upande wa Uasin Gishu na wale ndugu zao wa Kakamega wamekaa kwa muda mrefu kwa amani katika huo mpaka. Na mimi kama mkazi wa Kakamega, kama mzee wa area hiyo, nataka kuwauliza wale maafisa wa serikali ambao wana responsibility upande wa administration, wale wana responsibility ama wale wana uwezo upande wa security katika huo mpaka kuchukua hatua haraka ya kuhakikisha kwamba ndugu zetu kutoka upande wa Rift Valley na ndugu zetu ambao wako katika Western haswa Kakamega na kwenye hiyo mpaka wanazidi kuishi kwenye amani. Kukiwa kuna wanasiasa ambao wameingilia kuincite vijana na kuenda kuwaumiza ndugu zao, watoke kwa mambo kama hayo, na serikali ifanye uchunguzi wa kutosha kwa ajili huo mpaka ni mpaka wa miaka mingi na tumeishi pamoja, watu wanaoana, watu wanalisha mifugo zao pamoja, hakujatokea mzozo wowote. Hata kama zamani kulikuwa kunatokea mzozo kama mwaka jana, ulikuwa ni mzozo mdogo na alafu una